Letu nasema kutoa ni zaidi ya vitu vinavyoonekana, lakini husukumwa na utayari wa kutoa unaoletwa na usikivu wa sauti ya ndani ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kutoa si vinavyoonekana, maana yake ukiona mtu ametoa kinachoonekana, halisi yake sio kinachoonekana alichokitoa, ni kile cha ndani ya maisha ya kwake, wenye msukumo wa uungu kwa kusikia sauti ya ndani ya kile ambacho mtu anakitoa. Bwana asifiwe sana. Maanake ukiona mtu ametoa fedha, kuna zaidi ya hiyo fedha ambazo ametoa. Kikubwa ni ile sauti ambayo ameisikia yenye msukumo wa uungu ndani mwake. Amen. Kwa hiyo mtu anapofanya jambo lolote analofanya, ni kubwa, la kati ama ni dogo, mara nyingi sana kinachofanya kazi ni ule uhai wa ndani ulioko ndani ya ule mtu. Sasa unajua kwa nini nasema hivi? Watu ambao wamekufa kwa habari ya kutoa, yaani haiwezi kusikia msukumo aina yoyote tena, huwa akisikia huwa anachukia, au anaweza kukumbuka majeraha ya vile alivyofanyaga ukarimu akalipwa mabaya. Kulipwa mabaya ni desturi ilianza kwa mbingu. Mungu alipomtoa Yesu, dunia ilimlipa nini? Mabaya, si ndio? Lakini je, Mungu alitahayari ama aligairi kumtoa Yesu? Aliendelea kutoa na kutoa na kutoa zaidi. Kwa vita havianzii kwako, vilikuwepo. Na kutoa it's like a war, ni kama vita. Huwa kwenye kutoa kuna kuwepo na hali fulani ya vita, kuna ambush wakati wa mtu anapotaka kutoa kitu fulani. Kuna vile kama vile unakwenda kujimaliza, lakini kujimaliza ni kweli, maana hauwezi kutoa kama haijateketezwa nafsi yako. Elewa? Ukimwona mtu ametoa mfugo dume, si kwamba hapendi nyama, si kwamba hilo dume halina kazi, si kwamba ana mahitaji ya kufanya, anayo, lakini kuna msukumo alioupata alafu akateketeza. Ndio maana huwa kutoa ni kama kujimaliza fulani, lakini ashukuriwe Mungu ambaye anafanya refunded. Mungu apewe sifa. Yeye ukisha nuia kutoa tayari umeijaribu mbingu yake, anafanya fulfill mapema, anafanya urejesho, kurejesha mapema. Mungu awe msaada wetu. Tamani unielewe kidogo. Na anaheri yule mtu ambaye nafsi yake iko tayari kuteketea kwa sababu ya kutoa. Kwa nini? Yule mtu huwa hapunguki. Anasemaje Wakorintho wa pili sura ile ya 9? Na maneno ambayo ameongea Mungu hapo ambayo si ya kawaida maneno hayo. Bwana asifiwe sana. Maneno hayo mimi nimeyapenda maneno hayo sana na yana maana makubwa sana. Kitabu cha Wakorintho sura ile ya pili, mstari ule mlango ule wa 9 anasema Hebu mtu mmoja nifungulie kwanza kabla sijasoma neno hili, Mithali sura ya 11:24. Chapa kidogo. Mithali sura ya 11:24, 17. Mithali 11, je, nisomee 11:24.
Kuna atawanyaye,
Yupo ambaye anatawanya,
lakini huongezewa zaidi,
lakini huyo mtu anapotawanya anafanyaje? Watu wanafanyaje?
anaongezewa zaidi.
Yaani anapotapanya huyo mtu, mbingu inamshinikiza kupata zaidi.
Kuna azuiaye isivyo haki,
Lakini kuna mwingine ambaye huwa anasema mimi sinaga katika hali ambayo si ya kawaida.
lakini huelekea uhitaji.
Lakini kila wakati yeye ni muhitaji, manake anaelekea kwenye umaskini. Robert, twende Robert 17. Mithali 19 mstari mdogo wa 17. Twende. Ndipo tusome pia Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6. Twende. Pia watumishi.
Amhurumiaye maskini
Amhurumiaye asiye nacho,
humkopesha Bwana,
yeye anamkopesha Bwana,
naye atamlipa kwa tendo lake jema.
atamlipa. So to give is a debt. Kutoa ni kukopesha. Amen. Mtu anapotoa akajitoa jihadi, manake kama vile amejimaliza, hana kitu kingine, kwa sababu debt kwa Mungu, Mungu huwa ana refund, anarudisha. Hello, hello, anarejesha. Kwa hiyo si kile anachotoa mtu ndio tija, ni ule msukumo wa kusikia sauti ya ndani ya Mungu akanuia kutoa, ndipo anaigusa mbingu, kile ambacho hakuwa nacho mbingu inamrefund, inampa. Sasa nazungumza, je, kwa wale ambao wamekufa dhamiri ya kutoa, wanaishi maisha ya tabu tabu tabani. Yule yuko mtu ambaye anajua kwamba ng'ombe huyu akizaa, huyu ndama anayezaliwa sio kwangu kabisa, ila kwa sababu hasa haijui mbingu, ataendelea kukaa na yule ndama, na yule ndama hatachukua muda, anakufa. Unajua hivyo? Mungu hataruhusu mlalimbuko ikae kwenye zizi lako, na inakuwa ni rehema kama hata hajafa na ng'ombe wengine. Siku moja ng'ombe wangu wa kwanza kumfuga akazaa ndama jike aina ya Jersey, ndama mnono vizuri sana. Sasa natamani angalau kama kwa sababu ni ndama hasa jike, nafsi inaniambia kwamba yaani ungefuga akazaa tena hata ungepeleka. Lakini Evans akaambiwa kwa ndani, akiwa mnono hivi mkubwa hivi, mpeleke kwa mchungaji. Yaani hii haina bargain. Ile nawazawaza kwamba nitapeleka ndio na sijakataa. Ghafla yule ng'ombe sijui amekula kitu gani, yule ng'ombe mkubwa akaanza kuvimba. Akamwambia, lakini Mungu, simpi dawa, simpi daktari, kwa sababu unajua moyoni mwangu sijamzuia ndama wako mimi. Nasubiria Sunday nipeleke. Kwa hiyo akifa shauri yako, na hata huyo ng'ombe akifa mkubwa bado nitampeleka ndama kwa kuhani. Mimi nikaenda shambani. Bwana apewe sifa. Kurudi ile uvimbe wa ng'ombe umeishi. Ng'ombe anakula kama kawa. Amina. Sijamwombea, nimwambia no. Aliinuka Evans binadamu kwamba alisitoi. Lakini Evans aliposemesha nikasema Sunday lazima, na nimeshawaandaa mpaka vijana. Kwa hiyo nikamwambia hata kama akifa huyu bado pia haimzuii yule ndama limbuko kupeleka wapi? Madhabahuni. Kwa hiyo simuombei, maana hata kama Akisha kufa shauri yako Mungu afe. Kachukua jembe nikaenda wapi? Shambani. Kurudi ng'ombe yuko salama. Nikajua huyo Evans wa kwanza aliyekuwa anazungumza ndiye anataka kuniletea balaa ng'ombe kufa. Lakini ule Evans mwingine yule aliyekufa akafufuka alishasemeshwa na akakubali. Nikampigia nikamwambia, "Aisee, Jumapili nisaidia kupeleka kitu fulani, nitakupa hiyo." Nadhani Wakristo wangapi wanafeli mitihani hiyo? Na Wakristo wangapi wanafeli mtihani huu? Ndio maana Wakristo wengi ni maskini. Kwa nini? Ule msukumo wa ndani kwenye kutoa, wanajihurumia. Biblia inasema kwamba atakaye kunifuata mimi sharti fanyaje? Namba moja, fanyaje?
Ajikane mwenyewe,
Ajikane nafsi yake mwenyewe. Point number 2,
ajitwike msalaba,
ajitwike msalaba. Hiyo ndio second principle of to follow God Jesus. Lakini kanuni namba 3, amfuate Kristo.
anifuate.
Kwa hiyo jambo la kwanza lazima ufanyaje?
Jikane.
Yaani nikwambia usitoe maana sasa unaona hali ilivyo ni ngumu. Sasa unaona kwamba mimi sina, mimi ndio sina. Uikane nafsi hiyo. Kubeba msalaba si kitu kirahisi. Alafu sio utulie mahali pale, uchukue hatua umfuate Kristo. Haleluya. Akasema, lakini nasema neno hili, apandaye kidogo atavuna kidogo, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama
Kusudia moyoni.
alivyokusudia moyoni. Mungu asifiwe sana. Kwenye Biblia hii ya kisasa, kama nisome kidogo, kwenye Biblia hii ya kisasa niisome neno hili, inaweza pia ikatupa mwelekeo mzuri zaidi. Atukuzwe Bwana wa jeshi. Mstari wa 6 anasema kumbukeni. Anasema hivi, kumbukeni. Maanake hili jambo iwe ni mtandao kukumbuka. Kumbukeni, apandaye kidogo huvuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi. Kila mmoja basi na atoe kadri alivyoamua kwa moyo, na wala si kwa huzuni au kwa kulazimishwa, maana Mungu humpenda yule mwenye kutoa kwa furaha. Mungu anaweza kuwapeni ninyi zaidi ya yale mnayohitaji. Kumbe sio mnayoyataka, sio kule sio zaidi ambayo ulitoa. Anakupa sasa kwa kadri ya uhitaji wako, kwa kile ambacho umetoa. Mpate daima kuwa na kila kitu mnachokihitaji, na hivyo mzidi kusaidia katika kila kazi njema. Kama yasemavyo maandiko matakatifu, yeye hutoa kwa ukarimu, huwapa maskini, wema wake wadumu milele. Na Mungu ampaye mkulima mbegu na mkate kwa chakula, atawapa ninyi pia mbegu mnazozihitaji, na atazifanya ziote zikue na kuwapa mavuno mengi ya ukarimu wenu. Yeye atawatajirisha ninyi daima kwa kila kitu, ili watu wapate kumshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi zenu mnazozipokea kwa mikono yetu. Kwa kumbe tunaposababisha kutoa, kuna watu ambao watazipeleka ibada ya shukrani kwa ajili ya kutoa kwetu. Wako ambao watapiga magoti kumwambia Mungu, utukuzwe Bwana kwa sababu ya vipawa hivi ambavyo ametoa fulani. Na hapo ndipo ibada yako imetimia. Naeleweka? Naeleweka? Bwana asifiwe sana. Mungu awe msaada kwetu. Hebu tufungue kitabu cha Wakorintho sura ya 8 Korinto wa pili sura ya 8 mstari ule wa 19. Lakini mtu mwingine pia upande huu anifungulie Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 2. Chapu kidogo tu upande huu wa kulia kwangu. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 19.
Wala si hivyo tu,
Wala si hivyo tu,
bali alichaguliwa na makanisa asafiri pamoja nasi
alichaguliwa na makanisa. Sasa moja moja na sisi
katika jambo la neema
katika jambo la neema hii tunayoitumikia, ili Bwana atukuzwe,
hii tunayoitumikia, ili Bwana atukuzwe, ukadhihirike utayari wetu.
ukadhihirike utayari wetu. Kwa hiyo kumbe kutoa ni utayari, mtu kuwa flexible, watu waanze kupaka wapige hela kama Land Rover ya zamani, ni ule msukumo wa utayari. Fungua 9 uko na ukana huu, ni ule utayari wa namna ambao Mungu anataka aweke ndani ya maisha yetu katika neema. 9:2. Hey, watu huko ampo? Hapo. Jenison. Watu huko wapi?
Maana ninaojisifia kwa ajili yenu,
Nao jisifia. Sasa Paulo anaongea na waumini wa Korinto. Sasa bali najua nini? Pia tena.
maana najua utayari wenu ninaojisifia
Najua tayari wenu ninaojisifia kwamba huwa siku zote huwa nyinyi mnaona mko tayari.
kwa ajili yenu kwa Wamakedonia, kwamba Akaya alikuwa tayari
Kwa ajili yenu kwa Makedonia, kwamba Akaya alikuwa tayari tangu mwaka mzima, na bidii yenu imewatia moyo wengi wao Makedonia.
tangu mwaka mzima, na bidii yenu imewatia moyo wengi wao.
Mungu asifiwe sana. Ile bidii na utayari wa wale watu katika hali ya kutoa imewafanya watu wengine waliovunjika moyo kuwa na moyo sasa, sababu ya jitihada za msukumo wa ile namna ya ukarimu katikati ya wale watu, na wakawa tayari zaidi. Haleluya! Kwa hiyo kumbe mtu anatakiwa tu afike mahali kuwa tayari. Unaonaje yule mtu ambaye alikuwa amefunga punda wake akila majani, alafu ghafla tu anatoka vijana wanamwambia tena hata wamsemeshi, wakamfungua tu punda na mwangalia, anamwambia, hey, ndugu zangu, mbona ni vipi? Ukamwambia punda huyo ana nini? Malizia.
Bwana ana haja naye.
Ana nini?
Bwana ana haja naye.
Hajamuomba hata. Walimfungua tu punda. Mwenyewe angalia, ndugu zangu vipi huko? Naambia ndugu zangu Yesu anaja na punda huyu. Alafu akafunga mdomo wake. Kaenda na shughuli zake. Kwa watu sasa hivi ingekuwa ni Julius angesema, angeongea kisambaa haraka haraka angalau kidogo ili wasaidiwe. Lakini akasema Bwana anaaja hivi. Mungu akitaka kitu kwako sio kumzuilia wewe. Mungu leo akitaka uhai wako, anambia yeye anataka uhai wako saa 7:30. Sio kumzuilia. So watu wale walikuwa wanaambia basi tutumikia hapo, wanatumikia kutumikia. Mtaanza sasa hivi, maana ilikuwa sasa sasa hivi. Na watu wanakwenda wanakwenda kwamba yaani Mungu aniue sijatumikia. Tangu amekupa kuwa hai utumikie kwa lipi? Uliposikia kifo tayari, Bwana mimi sijakutumikia jamani, na kufanya sasa, unajua watoto wangu ni wadogo. Mungu anajua ni wadogo, lakini amekutaka. Mtu mmoja akapanda mazao, akavuna mengi, akatanua ghala lake katika upana kwa urefu, akajaza, akasema, akakaa akakunja na akasema, e nafsi yangu kukaa tena, usisimame, kaa ule unywe usaze, ujisikie raha duniani. Mungu aliposikia sauti akasema, huyu anijui. Akamshika akamwambia, Pumbavu wewe. Leo hii sio nitaitaka roho yako. Mungu hana roho ya kijinga kama hii. Alisema wataitaka nafsi ama roho yako leo. Sio Mungu anaitaka ichukue. Maana yake hiyo roho ya kipumbavu Mungu ataka huwa atakaki. Imagine Mungu akwambia kwamba anataka roho yako, anambia wataitaka. Nani au mashetani? Wakukanyage huko kuzimu. Hilo andiko linasema, najua hilo andiko linasema nitaitaka. Watu wanasema vibaya, ukisoma hilo andiko hivi. Soma hilo andiko kidogo.
Luka 12 mstari wa 15.
Luka 12 mstari wa 15.
Akawaambia,
Akawaambia,
angalieni, jilindeni na choyo,
angalieni. Halo. Hello. Wakristo mpo? Akawaambia, jilindeni na kitu gani?
na choyo,
Na uchoyo.
maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu
Maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri limezaa sana.
Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri limezaa sana.
Akaanza kuwaza moyoni mwake
Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanye nini na mazao haya?
akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuweka akiba mavuno yangu.
Maana ghala langu ni dogo, sina pa kuweka.
Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge zingine kubwa zaidi,
Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge zingine kubwa zaidi, na humo mtaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu.
na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi.
Kisha nitajiambia, ee nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi.
Pumzika basi,
Maana yake mazao ya miaka mingine yote hajamaliza, lakini sasa nyingine tena.
pumzika basi, ule, unywe, ufurahi.
Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi raha duniani.
Lakini Mungu akamwambia,
Mungu aliposikia sauti ya mjinga huyo, Mungu akamwambia, mpumbavu wewe,
mpumbavu wewe, usiku huu wa leo
usiku wa leo.
wanataka roho yako,
Sio Mungu anataka roho yake akijinga namna hiyo. Nasikia mtu anasema hasa amekosea nini? Ngoja kidogo nimpe jibu kwanza, subiri kwanza. Nasikia mtu anasema hasa amekosea nini? Amekosea nini? Yaani kumbe hatukosea. Mungu asifiwe sana. Angetakiwa awaze pamoja na Bwana. Kama Mungu na usisahau umenipa mazao mengi, hata pia ametoa yajaisha. Katika sababu nitazivuta nitaziweka ghala vya vyakula, lakini Mungu nataka pia nikupe sehemu ya mazao yako. Maanake mazao yale si ambayo kwa asili. Najua wewe ulichonacho si ya kwako kwa asili. Kama unaona mahali pazuri si yako kwa asili. Kama una gari si yako kwa asili. Kwa asili vyatokana vyote na nani? Na nani? Na nani? Na Mungu. Kwa hiyo si vyako. Angetakiwa katika mazungumzo yake ashare na Mungu. Akishashare na Mungu, Mungu anampa mbinu. Tuendelee.
na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani?
Uliojiwekea tayari.
Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu.
Ndivyo alivyo mtu ajiwekea nafsi yake akiba. Asante. Unaona bwana, asiviweke. Neno neno asiviweke kwa Mungu, asiviweke kwa Mungu. Atabaki tu kuwa navyo, ni vyake. Ndivyo alivyo mtu ambaye huwa afanye circulation. Manake Mungu anatoa kutoka juu, anampa mtu mmoja aitwaye Vai, naye Vai anamzungushia mtu, anamsababishia mtu kufanikiwa. Yule naye aliyefanikiwa anampa mtu mwingine jirani yake ambaye hajafanikiwa. Yule ambaye hana kabisa atacirculate kumwambia Mungu, asante kwa sababu Clementina leo amenipa hata ugali nimeshiba. Kumbe sosi ya ugali kwa Clementina ni Vai ndiye aliyeanzisha.
Manake amefanya circulation, mzunguko. God need circulation to you. Mungu anataka uzungushe. Akikupa fedha isiishie kwenye matumizi yako tu yote. Sababisha watu wengine kujisikia vizuri.
Amen.
Sasa hivi uko bize kunisikiliza, uko makini au ndio umehama? Maana Wakristo wengi wanaweza pia kutoka na kutolea watu, lakini sungura huwa anasinzia bila kufunga macho. Alikaa kwenye kikao, tembo akamwambia, unasikia bwana sema, akamwambia, ndio nasikia kabisa, wewe nimesikia. Kumbe alikuwa amesinzia saa nyingi sana. Kwa sababu wa Kristo anaweza kuona muda wakajua kwamba kumbe ameenda mbali zaidi. Kwa hiyo Mungu anataka mtu afanye separation, azungushe. Kwa kumbe kutoa si unachokitoa wewe, ni kile ambacho umesikia ndani mwako ambacho kitasababisha mbingu kufika mahali kuwa open. Kuna mtu ambaye anaweza labda akajimaliza na hana kitu tena. Miaka ya nyuma nilikuwa napokea mshahara wangu kule Stanbic Bank, kazi ambayo nilikuwa naifanya. Siku moja akatokea mtu mmoja akaniambia, mtumishi, nina shida sana na tamani angalau kama maana mimi nimesikia kwamba nje wako unisaidie. Alisema mahali pengine pengi, lakini sikupata majibu. Nikaona nije kwako, na hii ni mara ya mwisho, sitamwambia mtu mwingine. Kama Mungu anaamua ifanyike hivyo, ifanyike hivyo hivyo. Nikamwambia samahani, mbona unaongea hivyo kama kitamaa? Akaniambia mimi hapa nilipo nimefungiwa nyumba na vyombo vyote vimefungiwa. Huwezi amini, jana nimelala jana barazani kwenye korido. Kwa hiyo natamani unisaidie, na si hela nyingi kwa kipindi hicho, ni shilingi 50,000. Nilishawaambia watu mpaka wengine pia wamenitukana kama na watapeli. Unajua, nilipopata namna ambayo mtu alikuwa anaelezea, sikutaka tena mawasiliano, labda kuongea labda tena labda mambo mengine. Nikamwambia basi hebu tushuke. Nakumbuka nilikuwa Sakina kipindi hicho, nilikuwa maeneo haya, ndo akanipa hilo hitaji. Nilishuka kwa mguu na yeye, tukaenda mpaka Stanbic Bank, nikaingiza ATM yangu, kadi yangu, nikatoa hizo hela jinsi ilivyo. Bahati nzuri nilikuwa na shilingi 60,000 tu. Kwa nikatoa shilingi 50,000, nikamwambia hizi hapa. Akaniambia, akakaa. Yaani amepokea akakaa. Sasa nikaanza kumwambia ni kwamba haitoshi hapo. Nikasema labda ameona nimempa kidogo, labda alikuwa amesahau kuniambia. Nikamwambia ni kwamba haitoshi hapo. Anaambia sio kwamba haitoshi. Nilizunguka, hii ni siku ya tatu. Sikuwahi kuingia benki namna hii. Leo umeniingiza nikasimama nyuma yako. Naona Mungu ameshanipandisha madaraja. Mungu awe msaada kwetu. Sasa kwenye masuala ya kutoa, unajua haitaki masuala ya majadiliano na mtu na mtu mwingine. Sasa wewe basi, amka basi, maana unajua hapa kuna maaskari, amka basi tutoke hata nje ya huko tukaongee huko mbele ya safari. Mimi nilipotoka sikutaka hata mawasiliano kama hayo, niliposhuka hapo Chinese nikamwambia samahani, na mahali hapo nakwenda, wewe nisamehe, tutaona siku nyingine. Mimi nikarudi huku sasa, nikaenda sana. Maana yake angeniambia, unajua moyo wa shukrani ingeongea mengi mpaka tungeharibu ile upako. Mungu asifiwe sana. Kutoa ni moyo, si utoaji. Kutoa ni moyo. Unaposikia kutoa ni moyo, maana yake Moyo wako umekuwa tayari kiasi gani? Una msukumo kiasi gani? Luka 15:22. Moyo wako umekuwa na utayari kiasi gani? Una msukumo kiasi gani? Na umesikia sauti ndani kwa namna gani? Bwana Yesu awe msaada kwetu. Luka 15 mstari ule wa 22. Na mwingine amefunga Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18.
Lakini baba aliwaambia watumwa wake,
Lakini baba aliwaambia watumwa wake,
leteni upesi vazi lililo bora.
leteni upesi vazi lililo bora. Samahani kidogo, habari hii ni ya mwana mpotevu ambaye alipewa sehemu ya mali yake akaenda kutapanya mjini akala zote. Baadaye akaenda kuwa mfanyakazi wa mtu mfuga nguruwe, akaanza kula makombo ya nguruwe. Lakini akapata ufunuo huu, akasema, baba yangu huwa ni mkarimu, huwa ana wafanyakazi chini. Acha nirudi nyumbani sasa nikapate ajira, sio kama mwana, nika-apply kazi kwa baba yangu, maana nikiwa mfanyakazi kwa baba yangu nitakula vizuri kuliko kuwa chini ya ajira ya mfuga nguruwe. Twende mbele.
Lakini baba
Baba
aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora,
aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi ambalo ni bora, mkamvike, mpeni na pete kidoleni na viatu miguuni,
mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama
leteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi.
yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi.
Mpaka hapo kwanza, ndugu zangu, angalia moyo unaowaza mazuri. Yule kijana angeweza kuteketea kule, lakini akapata msukumo wa ndani, haleluya, kwamba ni heri niende nikajitoe kwa baba yangu, maana utesi sitaupata. Ile tu msukumo wa ndani kwamba akajitoe kwa mfanyakazi kwa baba yake, baba yeye akafanya zaidi. Hii inatufunza nini asubuhi ya leo? Kule tu unaponuia, unajua sasa acha niseme hivi, ndugu zangu, mwambie mwenzako Mungu ndani mwako anaishi.
Mungu ndani mwako anaishi.
Mwambie Mungu anaishi ndani mwako.
Mungu anaishi ndani yako.
Ule msukumo tu ambao unaanza kuupata wakati mambo yakiendelea, huyo ndio Mungu. Kwa nini? Mungu anaishi ndani mwako. Na kwa kuwa Mungu yu anaishi ndani mwako, anaanza kukuambia mambo ya kufanya. Laiti kama usingeangalia mazingira ukafanya kwa kadri unavyoweza, umefungua mbingu na mastakili. Haleluya! Kwa nini? Mungu anaishi ndani mwako. Usikubali shetani au mazingira au mawazo ya kibinadamu ama hali unayoishi wewe au any struggle una struggle, kama ukisikia sauti ndani mwako ikipushi jambo fulani, laiti kama ungeweza kuweka maanani ukachukua hatua, hapo mbingu zime open automatically. Inasubiri tu uchukue hatua ya moja kwa moja. Kristo awe msaada wetu. Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 18. Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 18. Ndio. Soma Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari mdogo wa 18. Sijui watu huku nyumbani kwa sababu wana shida gani watu huku? Mbona Biblia msomi kwa wasomeni? Mna nini? 5:18 mstari.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu.
Lakini vyote pia vyatokana na nani?
Na Mungu
Nini maana yake ndugu zangu? Kila ulicho nacho, source, sababu ni Mungu.
Nasi
Aliyetupatanisha nasi
aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo,
na nafsi yake kwa Kristo,
naye alitupa huduma
naye alitupa huduma Ya upatanisho.
ya Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo
akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
akiupatanisha ulimwengu. Maana yake ni kwamba hivi, mawazo yako yameshikamanishwa na mawazo ya Mungu. Hello. Mawazo yako yameshikamanishwa, maana yame be connected, yameshikamanishwa, yameungamanishwa na mawazo ya Mungu. Means Mungu anaishi ndani mwako. Means Mungu huwa ana msukumo au kuambia kitu wakati mwingine hata pasipo kuangalia mazingira unapoishi wewe. Kwa hiyo kumbe Mungu hahitaji kuangalia mazingira ambayo unaishi wewe. Wakati mwingine pia nini maana yake nini? Wakati mwingine Mungu hata pia akakusukuma kutoa kitu ambacho hauna. Acha nikwambie ukweli. Kuna saa Mungu anakuambia toa kila ambacho kwa saa hiyo ukweli hauna. Si ndio niongee kidogo hapa. Ndio maana Mungu ni muonevu. Ndio maana Mungu haelewi mazingira maisha yako. La hasha. Hapana. Mungu ana upeo wa kuona uwezo wa mtu si kama alivyo kwa saa hiyo. Narudia tena. Thinking capacity ya Mungu, uwezo wa kufikiri wa Mungu si uwezo wa kufikiri kwa mwanadamu. Huenda katika damu na nyama hicho kitu hauna uwezo kwacho, lakini yeye Mungu ameona una uwezo. Alitaka tu umwambie Mungu anijua vyema, mimi siko tayari kukunyima au kuzuilia maadamu umetaka kwangu. Hata niseme hivi Biblia sasa. Ibrahimu alikuwa na mtoto wake pekee pale mlimani na kiberiti na kuni. Amen. Lakini Mungu alitaka kumpa Ibrahimu kondoo wa kuchinjwa, ila akamwambia nataka unikatie shingo mwanao. Mungu alitaka kwa Ibrahimu ni kukubali tu. Hilo kukubali tu. Hakuangalia mazingira kwamba namchinja mwanadamu. Hakuangalia kwamba namchinja mwanangu ambaye sina mwingine. Kumbuka hajamwaga sana. Mwanamke ukimwaga juu ya habari ya kwenda kumwalifu mwanaye, hata kama ni mume wako, patachimbika. Ibrahimu akutaka share na mtu kwenye kumtolea Mungu. Akamwambia mke wake, my dear, nachoka kidogo kufanya ibada. Kwanza nilimwambia uongo. Sio maana si ibada, kutoa ni ibada. Hebu sema kutoa ni ibada.
Kutoa ni
Sema tena kutoa ni ibada. Huo ndio ukweli. Akaenda kumfanyia Mungu nini? Ibada. Lakini siri anayejua ni yeye. Akaenda wakaokota kuna yule young boy. Akatandika mawe kama madhabahu. Baadaye akamtega yule young boy, akamshika kipi na kumfunga mikono na miguu young boy. Akamlaza. Mungu amenyamaza kimya tu. Mungu hatishitishi na wewe kusema Mungu anaenda kutoa, mbona ulikuwa unataka kutoa? Alipomlaza chini, alipochomoa kisu, akamshika kidevu mishika unaposhika mbuzi. Mungu amenyamaza kimya. Alipotaka kumchoma, Mungu akamwambia, hey Ibra, see me, niangalie mimi Ibrahim, usimnyoshee mwanao kisu tena.
Tizama kile ambacho haukuwa nacho. Nini hicho? Kondoo amenaswa katika kichaka. Kondoo ni wengi huwa kwenye vichaka vya kwenu anti. Mungu anapokuza kutoa mtu ambayo ni out of your capacity you have, kile ambacho iko nje na uwezo wako wewe, Mungu huwa anaona. Ibrahimu alimuona mwanaye Isaka, lakini Mungu ameona kondoo amenaswa kichakani. Haleluya, haleluya! Mungu akupe upeo wa kuona ya kwamba Mungu anaona zaidi ya unavyoona wewe. Haleluya! Mungu anaona zaidi unavyoona. Anapokuambia toa spika ambayo hauna, Mungu anataka you are flexible to say yes, na ukisema yes, Mungu ana fulfill mambo ambayo wewe hauna. Haleluya! Watu wanaogopa kujitoa jihadi, watu wanaogopa kujitoa muhanga, kile ambacho hauna. Hata Mungu akiniambia ondoa, mpe mtu hilo gari, I am flexible to pay somebody. Maana yake Mungu ameona gari ya capacity kuliko ile. Hata akiniambia mtoe mtoto, I am flexible to pay, kwa sababu Mungu anaona vile zaidi na anavyoona mimi binafsi. Watu wanajihurumia, kumbe wanataka umaskini. Sasa mahubiri haya hayana maudhui kwamba ukatoe chochote kile na kufundisha, manake huenda ikawa Mungu anakuandaa kwa something happen but hapo mbele. Mungu asifiwe sana. Watu huwa wanajihurumia, alafu unazuia mpaka kile cha kimungu. Kama tu una roho ngumu ya kuzuia mpaka cha kimungu, wewe umefika hapo, umefika kiasi gani? You know the kwamba jamani, sadaka hii ni ya Mungu, jamani, mfungo huu ni wa Mungu. You know the reality, si ndio? Lakini unamiliki kuzuia. I say umekufa, umekufa kitambo sana. Licha hii ambayo sio sehemu ya sheria ya Mungu, anakuambia you need to pay. Mtu angetaka eneo, angetaka kiwanja, pale anapofikia amefikia kama milioni 2, aendelea kusanya pia ili ifike milioni 10 apate kiwanja. Mungu akamwambia I need that 2 million. Kama anamjua Mungu, anaisarenda, anaitoa. Mungu hata prolong time bila kumpa yule mtu, si kiwanja, nyumba.
Amen.
Mungu hatoi nusunusu. Mungu wetu ni Mungu mkamilifu, anafanya kwa ukamilifu. Anapokuambia fanya kitu fulani, means yeye anaona mambo makubwa ambayo upeo wa macho yako haioni. Haleluya! Kama tu umemzaa mtoto kaambiwa toa mzaliwa wa kwanza, umemzuilia, unafikiri na roho ngumu kiasi gani? Na ukaamua kumtesa mtoto huyo akateseka. Leo hata hana maisha huyo mtoto. Kwa nini? Ni mzaliwa wa kwanza, ni wa Mungu. Na ulivyo na roho ngumu, unamwacha akiendelea kuteseka tu. Vipi kuhusu ukarimu wa kuguswa? Inaweza ikawa ni ngumu zaidi. Wana wa Mungu, utajiri na heshima viko kwa Mungu, na Mungu lazima aujaribu kila moyo, aone utayari. Maana anasema kwamba mtu akitaka kunifuata mimi lazima kwanza ajikane nafsi yake binafsi, kukana yale mawala makunyanzi ambayo yanaweza kukuzuia dhidi ya ufalme wa Mungu, lakini pia ujitwike ugumu ambayo ni msalaba, kisha umfuate Kristo. Mungu akasema, unajua Mungu ni Mungu wa ajabu. Anamwambia mwanadamu, mtolee mtoto wako kanichinjie kule Maimoni. Hivi Mungu akitokea pale kwambia kanichinjie mwanao, Ule mkubwa kanichinjia. Utamshika kibidi mwenyewe, alafu utanichinjia, utamkula mimi. Yaani huo muziki mimi siupati jamani. Weka rekodi haingii, utaweka rekodi nyingine haingii. Watu wote mlionao ninyi wa kwanza huwa ni wa madhabahu. Nafahamu hivyo? Kama najua hivyo. Hata kama hujui jua sasa. Wewe hujui bwana, jua. Kila unayemzaa mzaliwa wa kwanza ni wa wapi? Wangetakiwa waishi kwangu hawa watoto. Amen. Takiwa wote mwalete wote waishi kwangu. Hawa ni watoto wangu mimi. Mungu amenikabidhi kama kuhani. Na kama hutaki, mkomboe. Akikaa kwako atakuwa mharibifu. Atawapiga wala ndugu zake hata kwa vijiko, wakati unasikia mpaka amevimbiana. Jamani, na roho mbaya, sio roho mbaya. Hapo sio kwao. Atawakomoa wale wengine. Na hata akamshika akamnyonga mpaka umnyang'anye. Sababu ndivyo ilivyo, si wa kwenu ninyi. Si wa kwenu ninyi wale watoto. Ni watoto wa madhabahu. Na wanateseka, elimu yao ni duni sana kwa sababu ninyi ndio mnaowatesa wazazi wao. Mungu awe msaada kwetu. Malizie mstari huu japo somo halijaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko sura ya 12 mstari wa 42 mpaka mstari wa 44. Bado somo linaendelea hili. Marko sura ya 12 mstari ule wa 42. Soma 41 mpaka 44. Ndio.
Kuelekea sanduku la hazina,
Kuelekea sanduku la hazina.
akatazama jinsi mkutano watiavyo pesa, watiavyo mapesa
Akatazama jinsi mkutano watiavo fedha, watiavo mapesa, sio fedha, wanapoweka mapesa. Unajua kusema fedha ni hela kidogo, kusema mapesa, maburungutu. Aha.
katika sanduku.
Katika sanduku.
Matajiri wengi wakatia mengi.
Matajiri wengi wakatia mengi sana.
Akaja mwanamke mmoja
Akaja mwanamke mmoja duni ambaye ni mjane maskini, akaweka senti 2 mle ndani,
mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa.
kiasi cha kama nusu pesa.
Akawaita wanafunzi wake
Akawaita wanafunzi wake akawaambia,
akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina.
amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia maburukutu katika sanduku la hazina.
Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi.
Maana hao wote walitia tu yale yanayowazidi wao. Maana yake leo ulikuja na chenji tu, sio ile hela uliyotoa kule kwenye burungutu kule, umekuja na chenji kanisani ya sadaka. Lakini kuna hela nyingi umeacha mle ndani. Sio unakumbuka hiyo? Unajua mwana wa Mungu wewe. Kwa ile chenji ya sukari iliyo ile chenji ndio ilileta huko. Nikasema juzi kwamba umekuwa mama buku, baba buku, buku ndani ya kanisa. Kila ukitoa sadaka wewe unatoa nini? Buku. Kila ukitoa sadaka unatoa nini? Buku. Kila na hata kama ilikuwa mbili kuna tutachange. Ikiwa ni mkutano unafanyaje? Utachange. Unajizidi kujizalilisha viwango vyako ama kuchelewesha viwango vyako vya kutoa. Mungu awe sadaka yetu. Sasa tusimame. Yu Bwana, yu Bwana, amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Baba mtakatifu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante kwa nguvu na uaminifu na uweza wako, e Bwana. Umesema nasi katika maarifa, Mungu, katika siku ya leo. Basi nakusihi, e mwaminifu, utairi mioyo yetu tukapate kwenda kukubali, mfalme wa amani, maagizo yako hayo. Naomba uweza wako na uwepo wako na nguvu na ukuu wako, Bwana, msaidie kila mmoja ukampe nguvu. Baraka zako zilizokuu zikaonekane, fadhili zako zilizokuu zikaonekane, amani yako na utulivu na ukuu wako kwa utukufu ukapate kwenda kuthibitika. Natangaza uzima, lakini ushindi na uwepo na uweza na damu ya thamani ikachukue nafasi katika mkomani maisha ya kila mmoja, e mwaminifu. Basi nakusihi Mungu, wabariki watoto wako, wainue, e mwaminifu. Wiki ikawe ni wiki ya baraka kwao, na achilia upako yenye mpenyo wa mafanikio, na achilia uweza wako mkuu ukapate kuwa na nafasi, nikitabiri ushindi na uwepo wa utukufu, na neno hili likapate kwenda kuwa na mguso kwa kila mmoja, e mwaminifu. Nami naunganisha, e mwaminifu, mawazo ya watu wako maana mawazo ya mbinguni, nikiachilia upako yenye mpenyo katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele.